Leo nimefurahi, nimewatembelea wakulima wa zao la kokoa. Nimeenda hapo Mababu kuona shamba zuri kubwa la ekari 6 la mtu binafsi. Nimeona pale aina mbili za kokoa tunazozalisha, kupata maelezo jinsi hata tunavyoweza kuivundika, kuianika na kuipeleka sokoni. Ndugu wakulima, nataka niwaambie zao letu lina ubora mkubwa na thamani kubwa. Tunalo jukumu sisi wenyewe la kulifanya zao hili liendelee kuwa na ubora. Moja, mpalilie mashamba yenu ili yasivutie wadudu wanakuja kuleta magonjwa yakatulazimisha kupuliza dawa. Mazao yetu bado ni organic, haihitaji dawa kwa sababu hatuna wadudu. Kwa nini? Mashamba yetu mengi ni masafi. Endeleeni kusafisha mashamba yetu. Maafisa kilimo, maafisa ugani wa kilimo, nendeni mkahamasisha wakulima kuyaweka safi mashamba yetu, tuzuie kukaribisha wadudu ili baki kuwa ni zao gani na thamani yetu ibaki kuwa kule juu. Mbili, wakulima baada ya kuvuna zile hatua zote muhimu za kuweka kwenye ile box, za kuondoa kwenda kuanika, zifuatilie kwa ubora zaidi. Tusichanganye na mavumbivumbi, tusichanganye na takataka, tukaenda kuuza kwa zao letu lina mavumbivumbi. Nimeenda hapo nyuma, nimekuta kakao kokoa ina shida, watu wanakwenda kuuza chama cha msingi, ndani kuna nyasi, anataka kuongeza kilo. Tunaharibu ubora. Hapa chama kikuu hapa hawana muda wa kupeka kakao yote inayoletwa humu ndani, tunaiuza na wenyewe wananunua, hawana uwezo wa kuichambua, wanaipeleka nje, wanakuta mawe, wanakuta sio takataka. Tunaharibu ubora, tunajiharibia kupata bei nzuri. Wasimamieni wenyewe wakulima, chama cha msingi simamieni wakulima wenu, watembeleeni wakulima wetu, wapa elimu hii mara kwa mara. Lengo letu kokoa yetu iwe na ubora ule ule na bei iwe nzuri zaidi. Tano, ukaushaji. Wataalamu wanashauri siku 5 mpaka 6 hata 7 ili kuondoa unyevu. Ukishakausha ubora unakuwa mzuri zaidi, kwa sababu huku mbele huku kuna vipimo vinabaini kama umekausha vizuri au la. Ile inapunguza ubora. Mpaka niwaambie kinachofanyika na wanaotupiga vita. Nyie wakulima mnalima, mnafanya yote haya, lakini anatokea mtu anayepiga vita, anapeleka chapa, anasema hii ni kutoka Tanzania. Akifungua madudu matupu ndani, anagoma kuja kununua Tanzania, lakini kumbe ni njama za watu wetu. Nataka niwasihi kuwa makini, hasa ushirika. Wekeni lebo magunia yenu, kokoa hii inatoka wapi? Ili wale wenye njama chafu ikienda huko washindwe kusema Tanzania, kwa sababu ya Tanzania itakuwa ina nembo ya Tanzania. Hayo magunia yenu piga chapa Kyela. Kama ni Mbeya weka, kama kule Mbozi weka Mbozi, kitu cha namna hiyo. Yule akinunua gunia zinakwenda Kyela Tanzania, Mbozi Tanzania, Iringa Njombe Tanzania, hivyo ili tupambane nao kwa mbinu chafu za kutuharibia thamani na ubora wa zao letu. Wakulima, kishazingatia haya, ubora huu utakuwa na ununuzi mzuri. Nimeona wakulima nyie mnavyonufaika. Nimeenda pale nyuma, nimekuta wajasiriamali wawili kati ya wengi walionufaika. Hawa mmoja amenunua bodaboda, najua bodaboda hizi ziko nyingi, lakini zaidi nilimpenda kwa sababu ni mama. Amelima kokoa yake, ameuza, amenunua bodaboda, inampeleka kwenye shughuli nyingine, lakini jioni jioni anaiacha sokoni, inapeleka watu, anapata na hela kuanzia kesho kununua mafuta. Pigie makofi jamani. Hongera sana mama kwa jitihada zako za kilimo, tumeleta manufaa Nimepata gari pikipiki, lakini pia kuna mzee amenunua gari zuri, nilikuwa naionea wivu. Tulia, kanionyesha na nyumba yake iliyoipata kutokana na kokoa. Haya ni mafanikio. Naomba mjenge wivu, na wewe jenga wivu. Lakini pia nimesikia chama cha ushirika cha msingi kikibeba kokoa kuleta chama kikuu, unaleta hapa kwa mmiliki wa ghala. Huyu ni mfanyabiashara, huyu mtunza ghala ni mfanyabiashara. Swala la huyu ameingia mikataba na vyama vikuu kupokea kakao yetu, lakini swala la kuipokea hapa kakao kuingiza ndani ni kiongozi wa chama kikuu cha ushirika ambacho yule hapo ni mwanachama wake. Wewe na hiyo AMCOS mtapima, nyie chama kikuu mnajua tunaleta hapa, tunaingiza kwenye ghala kilo kadhaa. Wewe chama kikuu unachukua takwimu na yule kule alileta anapata takwimu na wewe unakuwa shahidi wako. Siku mkimwacha AMCOS analeta yeye mwenyewe hapa, wakigombana na mkutana na huyu mtunza ghala ameleta mizani yake, wewe umepima kule kilo 100, huyu mtunza ghala sasa 80 ulizonipa, unaacha nagombana, hakuna shahidi. Wewe chama kikuu ulikuwa umelala nyumbani. Faida yako wewe ni nini kwa AMCOS? Kuanzia sasa rekebisheni hapa mapokezi, kuwe na kwanza mtu wa chama kikuu cha ushirika anapokea mzigo kutoka kwa wanachama wake AMCOS, na leo inakuja hapa anakuta wewe kiongozi wa ushirika, ndio kazi yako, meneja wa ushirika, ndio kazi yako wewe mwanabodi wa chama kikuu kupokea mzigo kutoka kwa wanachama wako, na wewe pamoja na huyu mkakabidhi kwa mtunza ghala. Wote wawili mnajua tumepokea kilo 100 kutoka AMCOS A. Akipoteza huyu, wote mnasimama mkitetea haki ya wakulima wenu kama wawakilishi. Nisisikie tena AMCOS inakuja yenyewe, alafu anapokelewa na huyu. Huyu ana mizani yake, anapima yeye, sawa, anajaza karatasi, atajaza, lakini hiyo haiweki salama AMCOS kuleta mzigo wake hapa. Au kikataa kuleta mzigo, anabaki analialia, usijapokea mzigo wako, ulikuja saa ngapi jana? Kwani sijakuona? Kumbe umeshachukua mzigo, umeshauza kwa namna yako. Hao wanakosa yao, unarudi anarudi nyumbani na mgogoro, lazima kuwa na shahidi. Shahidi nani? Chama kikuu. Simama hapa, kaa hapa, fungua ofisi yenu hapa kwenye ghala. Huyu anafanya biashara, anapokea mzigo, wewe ndio unampa, ndio uliingia mkataba na yeye, sio huyo AMCOS. AMCOS ndio umeelekeza, leta hapa. Fanyeni hivyo, kwa sababu unajua vizuri hili na wewe umeshakaa vikao vingi vya migogoro ya watunza maghala na wakulima chini, shapoteza bilioni za korosho za wakulima kwa sababu tu AMCOS anapeleka moja kwa moja bila kuwa na mtu wa ushirika chama kikuu. Hili nalo lisimamiwe kikamilifu. Mmeuza hapa kwa mfumo huo wa, lakini tumeona wote walikuwa wanapiga hapo wawili na wawili, wengine hawajaingia mtandao haupo, hao wako kwenye Tigo, yaani kama wengine hawajui Tigo. Kwa hiyo hao wanaendelea na Tigo hiyo, Airtel na Vodacom hazifanyi kazi, na kwa hiyo wengine hatukuwapata. Kwa hiyo hao wameenda, tumefika shilingi 25 yetu, shilingi 25 120 na ngapi, wawili. Tunataka tuuze mazao kwa uwazi, wanaotaka kuja kununua waje. Kama hapo tungewaambia wale kwamba pia na namba, maana mtandao huu utakuwa Voda, Tigo, Airtel, zote tuzitoe, kila mmoja huko aliko au anahangaika huko hapatikani, unapatikana huku, huko hapatikani, unapatikana huku. Na muda wa mnada tusiwape muda nusu saa, kwani tuwapa masaa 2. Najua mnaendelea kupokea maoni huko. Nataka niwaambie, simamieni mfumo huu uwe mfumo sahihi, usilete lete maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini wawili? Kwa nini wasio wanne, watano, sita? Na walijuaje kama mimi ndio natulia hapa, mnada unaanza? Wako huko.
Waite hapa tuambie wanataka kununua bei gani? Ona. Kwa hiyo ujumbe wangu wa msingi, imarisheni mfumo huu uwe wazi, au wananchi wapate elimu kwanza ya nini hiki kinafanyika, kinakwendaje, ili pia muweze kuwafanya wakulima wawe wa wawazi na mifumo ambayo serikali tunaibuni, wasije wakahisi kwamba mifumo mingine hii ni kwa maslahi ya mtu. Na naamini mtaendelea na hiyo bidii. Majibu yametolewa na wanachama wenyewe. Mimi nikishamaliza nitakuwa nimeona mfumo wenu na huu ndio ushauri wangu.